Mara kadhaa kama nikienda kufundisha viongozi au nikiitwa kwenye kanisa fulani, huwa napenda kubariki. Kwa hiyo nilivyopata hii nafasi ya kwamba nakuja bodi, nikasema Bwana Yesu, tena ilikuwa tu nikasema unaenda kuwapa nini viongozi? Na wale viongozi wamekaa na wewe miaka yote, wamekusaidia kama mtunza hazina. Nikasema Bwana Yesu, fanya njia nipate hela, nikawape kitu kadogo, ila watakakoona upendo wa Kristo ndani yake. Kwa hiyo mimi hapa jamani, nimekuja na upendo wa Kristo kutoka kwenye familia yangu. Kuna zawadi hapa. Hiki kikoi ukikipata, nakuomba usikigawe, mtu wa Mungu. Wewe utakapojifunika, sema upendo wa Kristo ulifanya nipate hichi kikoi. Lakini pia ukaseme jamani, mimi kama mkurugenzi nimemsaidia sana mama benki katika maongozi yake. Yaani ujue tu ninakushukuru wewe mkurugenzi kwa sababu umenisaidia sana mimi kuwa hivi nilivyo, umenisaidia. Mungu akubariki. Kwa hiyo kabla ya kuanza hapa, naomba kwanza msimame. Mkurugenzi wangu, wewe ni mama. Mimi nisije nikalia. Wewe ni mkiongozi unayeandaa watu. Mkurugenzi, nakupenda. Umefanikiwa kuwa mama mzuri kwangu na mkurugenzi mzuri. Sina machozi mbele za Mungu kwa kusema Mungu, kwa nini niko kwa huyu mkurugenzi? Mungu akubariki. Ni kidogo. Makamu wangu, wewe ni mama mzuri. Yaani jamani, mimi Mungu amenipa kamati ya ajabu. Mkurugenzi anasemaga ni mzuri ajabu. Mungu amenipa wamama wazuri, walinikumbatia, wamenipruni. Makamu, umenipruni sana. Yaani jamani, ni mama mzuri. Nakupenda, nakupenda. Ni kidogo, lakini kumbuka kwamba kuna siku nilimpruni mama benki, alafu huu ni upendo wa Kristo. Bibi Jo, huyu mtoto wangu mdogo anaitwa Jones. Nilivyokuwa mjamzito alikuwa nilikuwa kila nikifanya sema kaa hapa kula, nasema mimi siwezi kudumiwa na katibu. Anasema mimi sio katibu na sikudumiwe, namhudumia mjukuu. Alinihudumia huyu mama kwa upendo. Alikuwa ananiletea chakula kwa upendo. Pale nikasema huyu ni Bibi Jo. Kwa hiyo yule mtoto wa mwisho huwa huyu ni mjukuu wake. Bibi Jo, Mungu akubariki. Sasa tunagawa hiki. Kuna rangi utaipenda, kuna rangi utaipenda, mtabadilishanaga wenyewe. Naomba sasa tugawe, naomba tugawane. Na mama askofu mkuu naye nina package yake. Jamani, mama askofu ni mama mzuri sana, mwenye upendo wa ajabu, anajali, anasikiliza, anashauri. Amekuwa mshauri mzuri sana kwenye kamati yetu. Kwa hiyo na yeye ana package yake pamoja na Melody. Natamani waletewe, natamani waletewe. Kwa hiyo natamani hapa. Ehe. Ailini, naomba unisaidie, chukua, gawa kule.